Wamekuja, wametutembelea, na pia wao nao nilisema waingie katika yale masomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakula leo kutoka kule sehemu za Meli Kubwa. Uko tayari na chakula cha Meli Kubwa? Bwana Yesu asifiwe. Tumepanuka, ni taifa linaendelea kuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jaffery Rocky kutoka kanisa letu la Meli Kubwa anapokuja hapa mbele kwa ajili ya kusimama, basi tumpe Bwana sadaka ya makofi. Ubarikiwe sana mwanangu. Amefika, atasalimia, atakaribisha wale wageni ambao wamekuja nao. Na kama kuna mgeni, kuna mchungaji ameingia baada tukiwa tunaendelea na ibada, usikae huko nyuma ukinyamaza, fika hapa mbele pia tutaweza kukukaribisha. Wale wageni wote, mimi naomba hata wasirudi Tanzania wala wasirudi wapi, naomba tu wabaki hapa kwa sababu wamesema kwamba watakuwa pamoja na sisi. Naomba wawe pamoja na sisi, mnawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna mazuri hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Hiyo ni asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawezi kubadilishwa, maana yeye hafanani na chochote na lolote hapa chini ya jua. Haleluya. Basi nashukuru Mungu kwa sababu ya hii neema ambayo ametupa siku hii ya leo kwamba tukafike hapa ili tukashiriki kwa pamoja katika ibada ya siku ya leo. Haleluya. Huwa kawaida yangu nasafiri kama yaani huku natamani huwa nilale maeneo haya. Huwa anakuja zile siku ambazo mnaniona hapa nafika mapema, huwa nimelala hapa maeneo, lakini jana tulikuwa na mazishi kule Meli Kubwa, tukatoka kuchelewa. So nilipofika nyumbani nikamwambia mama, haya ujiandae maana tutatoka asubuhi. Haleluya. So nimekuja na wenzangu wawili, mama mchungaji ambaye ni mke wangu na mzee Jackson Mary pale akiwa tunasaidia na huduma. Huyu ni mtoto, tuseme ni mtoto wangu wa kiroho, maana nimemzaa pale Meli Kubwa. Haleluya. So tukaambatana na wao, naomba tu wasimame pale alafu wanyoshe mikono, kanisa la Mungu liwasalimie. Simama. Nilipopigiwa simu na askofu asubuhi ya leo, tukaongea ongea na mwishowe nikapewa hizo habari. Bwana asifiwe. Nikasikia kutiika nguvu na moyo, maana nafurahia kukoa chini yake, nikilelewa, nikiinuliwa toka kiwango hadi kile kiwango ambacho Mungu amekusudia kwamba hili kanisa la Mungu lifike. Haleluya. So nikapewa hiyo nafasi kwamba nikifika hapa ni tusemezane. Sipendi kusema na wewe, tusemezane tukiwa sote, ili hili neno liwe letu sote, likatutengeneze, likaturekebishe na likatujenge, kwamba Kristo yuaja na anahitaji kwamba anapokuja kanisa lake liwe liko tayari, maana twaenda mbinguni, hapa si kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So naomba tuingie katika maandiko haya siku ya leo. Ujumbe wetu wa leo na kwamba kuna watu huu ujumbe wameusoma siku nyingi, lakini kwa njia moja Mungu amenipatia kwamba tukasemezane leo. Bwana asifiwe. Lengo kuu la Mungu, lengo kubwa la Mungu kukufanya wewe uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lake ni kwamba wewe unapookoka usibaki vile ulivyokuwa mwanzo. Yeye anatazamia akuone unazaa matunda. Bwana asifiwe. Hilo ndilo lengo la Mungu katika maisha ya mtu aliyemwamini na kukiri kwa kinywa chake kwamba Baba, leo nimekuja kwako, ninaokoka, nifanye kuwa mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wewe unaweza kuwa na matumaini kwa mambo ambayo unayafanya pale kwako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unapopanda mnazi, malengo yako wewe unaopanda mnazi ni kwamba mnazi ukue, alafu ufike kiwango upate matunda kwa huo mnazi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Niulize swali, unapopanda mboga pale sukuma, alafu ikuekue kwa sababu unamba ni kushuta ishute na umegharamika, kwa sababu lazima uchimbe chini ardhi, uimwagie maji, uweke na mbolea, na pia uwe na muda wa kutunza. Bwana asifiwe. Lakini baada ya siku mwisho, kwamba unaona badala ya kwenda udondoe 20, 50, 40 haujapata chochote, vize moyoni unasikiraje? Basi Mungu akiwa mbinguni anatuona, anatuangalia kwamba tarajio lake ni kutuona tunazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami maandiko katika kitabu cha Yohana 15 mstari ni wa 16. John chapter 15 verse number 16. Aya, naomba apewe ile hoteli yake kama anaweza. Si kuna wamama wabarikiwa wamebeba zile hoteli zao. So ukimwona anasumbua mpatie maji kiasi. Msomaji mzuri si anisaidie hapo tusome maandiko. Yohana 15 mstari wa 16.
15:16 maandiko yanasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mliombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Ndio. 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 Nakushukuru Baba ni kwa ajili ya nafasi hii. Baba, tumekuja mbele zako kwenda kulisikia neno lako, ili Bwana tunapo mwisho mema ukiwa umetubariki, heshima na utukufu Baba zitakurudia, na ni kwako Yesu Kristo tumeomba na kukuamini.
Amen.
Kasisi ameongea maneno mazuri ambayo ameyasoma katika kitabu cha Yohana 15 aya 16. Si nyinyi mlio nichagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo anajieleza waziwazi. Bwana Yesu asifiwe, kwamba sio wewe na mimi.
Amen.
Hilo nataka leo ulielewe kwamba sio wewe, wewe si wewe uliyemchagua Kristo, bali yeye akiwa mbinguni akakujua, ndiposa akakuchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Haijalishi ni kitu gani ama ni challenge gani ilikufanya wewe uokoke. Hapana, nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo ilikuwa ni chanzo, maana Bwana alikuchagua. Ndiposa hapa anasema sio nyinyi, bali ni mimi niliyewachagua. Na baada ya kuwachagua, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Mwambie jirani, wewe umechaguliwa.
Wewe umechaguliwa.
Moja nikasikia naimba nyimbo yake anasema, sijui nimechaguliwa kuwa jeshi la Bwana. Usiangalie nini? Mwimbaji mino. Nimechaguliwa kuwa jeshi la Bwana. Niangalie mbele, nisiangalie. Mmoja anamuuliza, unaangalia nini huko nyuma? Maana wewe umechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Once unapochaguliwa hakuna mambo ya kuwaza kule ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda huko kanisani umechaguliwa na Bwana, lakini saa ingine nafika kiwango changamoto zinakufanya unaanza kutamani wao kule kulikuwaje, unaanza kuwaza yale ya zamani. Hapana, nataka nikuambie alikuchagua wewe, angalia mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kwa sababu sio sisi tuliomchagua, anasema hivi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka muende mkazae nini?
Matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulipochaguliwa tunaingia katika lengo la Mungu, maana ulipochaguliwa ndipo ulipookoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa anasema nilipowachagua nikawaweke ili mkazae matunda. Mwambie jirani, zaa matunda.
Mwambie zaa matunda.
Produce fruits.
Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha, inahuzunisha mbele za Bwana. Wakati tumeokoka, mwaka unaanza, ile siku ya kwanza ulipiga magoti ukasema Bwana Yesu nimekuja kwako, ukaanza safari ya wokovu, lakini mwaka umeisha, miaka imeisha, maisha yanaendelea. Ulikuwa hauna nywele nyeupe, nywele zimeanza, lakini bado matunda hayaonekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo sio mpango wa Mungu, hilo sio lengo la Mungu. Ni kwamba wakati unaokoka, wakati unaanza maisha, mambo yaanze kubadilika, watu waone matunda ya Jehova, watu waone kunatengenezeka mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu wako hivi, ameokoka mwaka enda sijui huku, lakini kule kwetu Duruma, alafu tunapatana na hizo challenges. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama, karibu tuombe, hata kama si baada ya watu wengi, ile umetembea tembea kule, karibu tuombe. Ana afo yawe mayo fulani. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ameokoka kitambo alikuwa anakula tumbaku. Bwana asifiwe. Uzokoka na kikojo. Haya sasa kenye Mungu anatarajia kwako, Bwana asifiwe, ni kwamba anatamani aone unazaa. Bwana asifiwe. Kuzaa ni kutengeneza mambo ya wokovu. Kuzaa ni mambo yaanze kuchipuka mapya katika maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tunakutana na kanisa la Mungu likiwa katika hali ngumu kwa sababu moja. Wewe umeokoka, lakini matunda ya wokovu hayako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, huo sio mpango wa Mungu.
Huo sio mpango
Mwambie mpango wa Mungu ni uzae matunda.
wa Mungu.
Kama umeokoka haujui kuomba, ujazwe na Roho Mtakatifu kwamba maombi yaanze kumiminika. Kama wewe umeokoka hata ulikuwa huwezi. Kuna wamama walikuwa wanapiga kile siku inaitwa kititi, akapiga hata akashekereka, alafu akaingira mtu mkono akagomba maneno akamnyamasisha. Hamkuwaona hao watu?
Walikuwepo.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wewe umeokoka, miaka imeisha, uko ndani ya kanisa, hata pepo akijaribu hivi, wewe mwokovu unatetemeka, maana matunda ya wokovu bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie, saa matunda leo. Unapotembea kule mitaani, shetani akileta kichwa, unamwambia kwa jina la Yesu, wewe toka na uende, maana wewe ni umechaguliwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mwambie jirani, nimechaguliwa na Bwana, leo nikasimame katika nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na matunda yenu yapate kukaa. Yafanye nini?
Yapate kukaa.
Mtanisaidia. Yapate. Umesikia kuna kitu kingine hapo kimetajwa. Hayo matunda yakae, kwamba yasiende, isiwe mwaka jana ilikuwa na maombi lakini sijui hata siku hizi. Hayo matunda yakae. Bwana Yesu asifiwe. Maana yanapokaa ndipo Mungu hufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo ndiyo malengo ya kukufanya wewe uokoke. Okokere. Bwana asifiwe. Usikale tu shabiki, unaza kanisani every Sunday. Uzae matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So naomba tuende hapo hapo tu kwamba ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu afanye nini?
Kenye kinazuia tunapoomba atupokee. Bwana asifiwe. Chenye kinazuia maombi ya Wakristo, kenye kinazuia sala na dua za watu walioamini Mungu ni kwamba huyo Mungu unaomba kweli, lakini akija akiangalia there's no changes. Bado ni wewe wa juzi, kikano chako, umbea ni wako, umeokoka tu. Bwana asifiwe. Hiyo
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu. Haleluya.
Amen.
Kule kwetu sengine tunakimbiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kumbe kanisa la leo ni watu warembeshwe rembeshwe, watengenezwe tengenezwe. Hapana, ni ujielewe, maana wokovu ni wa Kristo pekee. Bwana asifiwe. Yeye ndiyo alimwaga damu peke yake ya thamani ili wewe na mimi tuokolewe, naye akatuchagua kusudi tuzae matunda.
Yes. Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Sasa niambie, si ni hasara hiyo? Uko kanisani, Bwana asifiwe. Haleluya. Wopindikalo katsukula pesa sokenda kwa ganga, ukalafya mbuzi kwa ganga, ukatengeneza yote huko. Na
Kuna watu wana, niwape historia kidogo.
Amen.
Mnamjua Maji Marefu? Mnamjua? Eh? Hamjui? Wacha niwaambie basi.
Maji Marefu wakati nimeokoka, kabla niokoke,
Mimi nilikuwa ustadhi. Sijui kama mnawaelewa hao. Ustadhi, kuna mali, kuna ustadhi, kuna shekh, kuna sharifu. Nikapanda cheo nikafika kiwango cha sharifu. Sharifu sijui kama mnamjua. Sharifu ni yule anayetoa majini na kuliita jini likuje liambiwe kula hii tende, kula hii halua, huyu achiana naye kabisa, hii sio kafara, hii si we, toka nenda. Hicho kiwango nilikuwa nimefika, maana nilikuwa nimeisoma dini mpaka leo. Qurani iko kumba ni lugha tu, ni lugha tu tuweza iongea tukiwa sote. Bwana asifiwe.
Amen.
So kabla niokoke nikapatana na Maji Marefu
Akinusa kwa Uislamu ni kidogo, akaniingiza kwa yale mambo yake. Maji Marefu ni mganga mkubwa kule Tanzania, alikuwa anatembea sana na gari na watu wengi. Alikuja akanichukua nikiwa kidogo nyuma, nimetoka shule kule Nairobi, niko pale nyumbani, kwa sababu ilikuwa sina hata kitambulisho bado. Akaniambia, wewe kijana, hapo unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi kazi yangu nakuja hapa nashiriki yana na hao mafundi wa kutengeneza baiskeli, alafu napata shilingi kama 100 hivi. Akaniambia hapana, twende nikuonyeshe kazi ya pesa.
So ndo nikatoka na Maji Marefu akitembea kila mahali
akitengeza pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na nilikuwa nashangaa Waduruma, Wagiriama, Wadigo, kila kabila akisikia Maji Marefu ako mbio. Na ukifika pale unapigiwa ramli.
Ramli hiyo minokala nepigana pembe. Pembe ikiwa vipisi virikenda vinakuja mwisho unapigana nguvu vinanyamala. Vinyamala na ikwikira hapo. Kuna pepo anaitwa pepo tambuzi. Kama hamjui.
Yeye anakuelewa hata jana ulikula sima na mboga gani, ukalala saa ngapi. Nikianza kuongea hayajikalani mutumia ni
taire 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 tamwisho mwambe yakatsa le vigongo nikuta kurea ganga kakula kule. Na kenye utaongea
mtu anafanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani watu wanaingia hofu.
Mganga zamba nikikosa yende ngeye wakundu
maneno kakadakala tu mbio mpaka ndenge ya mbuzi na rehewa.
Alikwe Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini tumeokoka sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hofu na Mungu hatuna, hatumwogopi Mungu, hatutaki kuzaa matunda. Unataka ukae vile ulivyokuwa mwanzo, maana uokoka kuna kitu bila malajetsetsetse mimi nagusa wasimala.
Sio kwa hiyo maji marefu. Unaomba Yesu. Alikwe.
Amina.
Uzae matunda, kwamba ubadilishwe tabia, ubadilishwe mienendo yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakitoka wanasema ni kweli yule zamani alikuwa akipita mahali hiyo nyumba inakuwa moto, lakini amewacha pale mahali kuna amani. Bwana
Yesu asifiwe.
Amen.
Kagondo matunda Yesu na kahenza kwamba pale kwenu kulikuwa kuna waka moto maana uhaho. Kadinye yuno ayona zikuna kuno dinye yuno. Unafanya nyumba hakui. Yaani watu wanakosana kisa ni wewe. Haya, sasa umeokoka. Alibe.
Amen.
Mwambie jirani chini hii.
Sini.
Badilisha kuwa na matunda. Watu wakikuangalia wanasema kweli ameokoka. Watu wakikuangalia, yule mama yule mzee siku hizi sio yule wa jana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ili tunapoomba Baba wa mbinguni afanye nini? Atupe. Alipe Yesu.
Amen.
Haleluya. Uchukue ATM yako, umetengeneza ATM yako na huja deposit pesa kwa banki. Ama hauna kazi unafanya mshahara. Kuna walimu hapa wale wanafanya. Ikifika ile siku ya kwenda kuweka kale ka kitu, siku natoka pesa. Sigala si la zenye ama amefanya kitu ndio pesa ikapatikana pale.
Kafanya kitu.
Sasa ATM yako wewe ukiweka huko kwa banki ya mbingu inasema umeweka nini huko? Ama ni huko tsuna? Ama ni kule una watu wanapita njia hii ni ndefu, unagura sasa za mkato unabania vipi, kumbe uko na misheni zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana, tuzae matunda ili Bwana tunapomuomba Mungu wa mbingu afanye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tunaenda, sitaki kuwachukulia muda. Soma hiyo hiyo tu. Yohana 15 tunaanzia aya ya kwanza. 15, John chapter 15 verse number 1 na kuendelea hadi 8.
Nitasoma.
Tutasoma tu aya moja baada ya nyingine.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Huyu ni Yesu Kristo anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni mzabibu,
Alafu Baba Mungu ni nani?
Mkulima.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini Yesu anaongea na anasema ni mimi? Maana alijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho alielewa kuna mizabibu mingine ambayo ni fake.
Yes.
Alibe.
Amen.
Yani anajieleza ili uelewe kwamba mzabibu ambao ni asili, mzabibu ambao ni wa kweli ni Kristo peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
So huo mzabibu ukiushika huo wa kweli, sio ile mingine. Ile mingine inadunga, ina miba. Ile mingine unaweza fanya ukapalilia, lakini matunda yasipatikane, maana ni mzabibu mwitu. Haleluya.
Amen.
Lakini hapa Kristo anajieleza, mimi ndimi mzabibu.
Wa kweli.
Baba Mungu kazi yake ni moja, ni mkulima tu. Aulole au una pepe unorimira umagire mazi autie mbolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mstari wa pili maandiko yanaendelea kusema kwamba kila
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
lisilo kuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo ni kuzaa matunda. Hapa anasema mimi ni mzabibu wa kweli, na kila tawi lisilozaa ndani yangu hufanya nini?
Uliondoa.
Muze jirani wewe nzo uswe.
Maana hiyo ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe hauzai matunda, Kristo amesema nitalifanya nini?
Uliondoa.
Lakini kila tawi lizaalo, Bwana Yesu asifiwe,
Ulisafisha
hulisafisha ili lifanye nini?
lizidi kuzaa.
Lizidi kuzaa.
Pigia sadaka ya makofi Bwana Yesu.
So hapa tunataka tujielewe kwamba tunapokaa ndani ya wokovu, tunapokaa ndani ya kanisa,
Bwana asifiwe.
Amen.
Kaa mtu wa kupenda kuzaa matunda.
Watu waone wewe umebadilika, si wa jana. Watu waone, wasikie unaomba mpaka Roho wa Mungu anajaza chumba, maana wewe umezaliwa upya ndani ya ulimwengu wa roho.
Yes.
Kuna matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini challenge iko hapa. Kila tawi lisilozaa
Uliondoa
haikikala chitengo chitai kajivyale kasi kwenda kutsua. Biblia inazeleza,
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile nililofanya nini?
neno. Lilo.
Nililowaambia. Bwana Yesu asifiwe, kwamba kaeni ndani yangu.
haleluya.
Amen.
Mwambie jirani, kaa ndani ya Yesu.
Kaa ndani ya Yesu.
Haya, unda kwenda mutsakula ukazifrite mwenda ni uendetse. Bwana asifiwe.
Wapendwa, kukaa ndani ya Yesu ni kulisoma neno la Mungu na kulishika na kulifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko ndiko kukaa ndani ya Yesu, kwamba wewe ni mtu wa ibada, wewe ni mtu wa maombi na kulisoma neno na kulifuata.
Amen.
Si ulisome tu kwa sababu ni Biblia uko nayo, usome kila uona rako na rudi ndio utakulisoma.
Kukaa ndani ya Yesu ni kulishika neno na kulifuata.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili unapokaa ndani ya Yesu uzidi kufanya nini? Kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Tawi
Lisiyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi nanyi msipokuwa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, pasipo Yesu wewe si chochote.
Pasipo Yesu
Pasipo Yesu haufanyi chochote.
hufanyi chochote.
We tumruhusu Roho na Kristo mwenyewe aishi ndani yetu.
Yes.
Kanisa la Mungu, wacha ujanja, wacha kusoma kwingi, ruhusu Kristo ndani, na wewe ukae wapi?
Yeah.
Ndani yake, ili unapokaa ndani yake naye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utaweza kuombea mtu aliyekuwa waganga wameshindikana, yeye ainuke apone. Bwana Yesu asifiwe, maana uko ndani ya Yesu.
Amen. Yes.
Alikwe.
Amen.
Anatuahidi kwamba basi ndio tutazidi kuzaa.
Alikwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ukitaka kuzaa sana, ishi ndani ya Yesu.
Mwambie kuishi kwako uwe Yesu.
Ishi kwako Yesu.
Kulala kwako uwe na Yesu.
Na kwako wewe Yesu.
Ujenda kunini una Yesu.
Amina.
Unajua kuna watu wanamwacha nyumbani. Ni Bwana Yesu kala baba. Nindakuko bejiora kuzakuwani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana, popote unapokanyaga, popote unapoingia, uingie na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Yesu anasababisha mambo makubwa ukiwa ndani yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuongea habari kidogo. Kuna mtu pengine ashawahi kazi ya kupruni maua. Ama kule kwetu tukipanda msimu wa kupanda chakula kuna mboga inaitwa tsafe, sema mlihazo. Niliro narwa.
Ukipanda tsafe ama kunde, ujenza zokunde zivyalwe tototo. Nilikuwa nikiona mama anaondoka
Asubuhi shambani unafutsula futsula goma ganiwa mabanda mabanda, yani rivyala zikude kwa sababu ya mvula
lina matai manji.
Bwana asifiwe.
Lakini ana target kwamba uzae vizuri. So kuzaa vizuri kunatokana na mti kutolewa tolewa nini yale matawi ili kuwe na nguvu ya kuzaa vizuri.
Amen.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Ndivyo ilivyo katika maisha ya sisi tuliookoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wokovu akija kanisani akihubiriwa neno, wengine anakwasika. Pasike tania ikale fero kanisa romino tasina kwenda kafi. Maana kile ikifika ni mimi asiwe. Alipe Yesu. Kenye kinahitajika ni kwamba Mungu anatamani uzae matunda, na kabla uzae lazima kuna uchungu, maana unahutwa hutwa. Mame jirani banu hutwe.
Hutwe.
Wakati kwa ngwarika. Alipe Yesu.
Amina.
Hicho jikano ni jihendwezi.
Juhud.
Wanafikiri kuhuta nini rahisi rahisi. Tata vidamu vinala. Lakini unahenzwa hendezi. Chale. Pigia sadaka ya makofi Bwana Yesu.
Amen.
So wakati unaposikia roho inauma, maana neno la Mungu linachoma. Bwana asifiwe. Furahia ndani ya roho, maana tamanio lake Bwana ni kwamba akuone unazaa matunda, akuone unamiminika mbele zake kila wakati.
Yes. Yeah.
Akiangalia chini ya jua anafurahia wokovu ulio nao, maana sio wewe uliyemchagua bali ni yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa mfano pale umechagua timu yako ya mpira, sema wewe ngieni. Haya mwingali tupiga piga tulugwe. Kana mabao. Yeye kocha mashimangero na kusagula. Ila kuna sala kote. Sasa Mungu ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Vumilia, mwambie jirani vumilia. Kama neno linapita linakata,
Unamwe kuvumilia chwani? Kuvumilia sio kwamba usikie kinafanyika kule. Kuvumilia ni kimewekwa hapa kisha alafu kinakata tu. Hata sikia kinatinga milato wewe. Unaenda sio kuvumilia. Alipe.
Amen.
Yesu kawezi kuvumilia, manake kuna mambo hatutaki yang'olewe katika maisha tuliyo nayo, maana tuliyazoea, tunataka tuishi nayo. Hapana, ni yaondolewe ili uzae matunda.
Amina.
Kuna vitu vingine vinazuilika kwa sababu ya wewe vile ulivyo. Alipe Yesu.
Amen.
Wewe uko vile na mtako. Watu kama hao wana challenge kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Aondo akisikwenda makanisani. Maana una baadhi hazo kwenda. Wakupasika kwenda. Lakini nataka nikupe siri moja. Kwamba wakati unatajwa, Bwana asifiwe,
hata usikie fulani fulani walinitaja, kaa kikao peke yako, walinitaja niko na nini?
Nura tu
Utu wangu nilionao.
Kasi nikuendaje?
Urich.
Hai ujirija una hazo.
Matunda ga Yesu kakaoneka.
Anaona.
Haya ukitukirwa ukimisajitwa na mwana limanya iye nakala. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuzaa matunda. So lazima tuvumilie yale magumu tunayopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajua kuna wokovu hawapendi kuingia katika challenges, hataki ugumu, akiokoka anataka kila kitu bwerere bwerere, yani mteremko mteremko. No, lazima kuna mahali utaingia mpaka uhisi uchungu. Hapo ndipo Bwana anataka usimame, uvumilie, naye matunda yakapate kumwagika maishani mwako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So siri ni tukae ndani ya Yesu. Tamani sana wewe mama, tamani wewe kijana, tamani wewe mhubiri, tamani kukaa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaa tu. Kaa tu. Bwana asifiwe.
Ili watu wakikuona, mbingu zinatangaza kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
So Mungu anataka tuzae. Ziangalie toka ulipookoka mpaka sasa. Je, ni wewe wa siku zile ama kunayo matunda
Matunda ya wokovu? Kama hakuna, anza safari. Bwana asifiwe.
Amen.
Anza kujiangalia, maana
Mungu anatamani tuzae matunda.
Tukae ndani yake naye Bwana atatubariki. Mungu wa mbinguni awape neema na kibali. Ninashukuru kwa hayo.